Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Busega katika bajeti zake kutenga fedha za kutengeneza madawati, kwani serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuondoa adha ya wanafunzi kukaa sakafuni. Kutoka Busega mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Kauli hiyo ameitoa wilayani Busega kabla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la halmashauri, huku akiwataka watumishi wa umma kuwatumikia wananchi bila kujali ni tajiri au maskini, kwa kutumia utaalamu wao pamoja na changamoto walizonazo, ni lazima maadili ya utumishi yarejee.
Huko hazipatikani. Kuna teknolojia ya plastic ngumu, sio kama hizi plastiki hizi, hapana. Kuna plastiki ngumu na madawati tumeshafanya majaribio mikoa sita ile inayokaa iliyoko kwenye ukanda wa pwani, na bado madawati yale ni mazuri, gharama yake ni rahisi. Ukiagiza mengi kiwandani unapata bei rahisi, na kiwanda kiko nchini.
Katika hatua nyingine, Majaliwa amemwagiza mganga mkuu kusimamia kudhibiti upoteaji wa dawa unaofanywa na baadhi ya watumishi katika hospitali na zahanati, sambamba na kuimarisha huduma kwa wananchi.
Iko makubwa ya wananchi kwenye zahanati hizi hakuna dawa. Dawa hizi utaratibu tunaoweka lazima kuwe na dawa kwenye zahanati, na tudhibiti tabia ya madawa kuingia hospitalini alafu yanatoka kwenda kwenye maduka binafsi.
Naye mkuu wa mkoa wa Simiyu Elaston Mbwilo amesema kuwa pamoja na baadhi ya maeneo kuwepo kwa matumaini ya mavuno ya kutosha, bado mkoa una mahitaji ya chakula.
Tunahitaji tani 449,123. Tukipata tani hizo zinaweza kutosha kwa mkoa mzima.
Ni ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambayo imeanza leo katika wilaya ya Busega. Nikiripoti kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.